Kiemba, umepokeaje urais wa Motsepe CAF?
Mimi nimepokea kama sehemu ya safari mpya ya soka la Afrika, kwa sababu kwa muda mrefu hili lilikuwa mikononi mwa Hayatou na akapokea kijiti cha muda mfupi Bwana Hamadi, na nadhani Hamadi amekuja kuintroduce vitu vingi ambavyo sasa hivi vimekuwa na favor kwa nchi kama za kwetu, kwa maana hata ushiriki wa michuano ya Afrika amekuwa akitazama zaidi kwa zoni badala ya kushindania nafasi zile na timu zote za kaskazini na magharibi. Ametufanya kwa zoni yetu sisi tupambane na tupeleke wawakilishi. Kwa hiyo at least kuna kitu kimekuja kuweka soka la Afrika liwe la sehemu zote. Yaani ukiona michuano ya Afrika finali, basi kuna kanda zote ziko zinashiriki. Nadhani Motsepe amekuwa kwenye klabu, changamoto nyingi za vilabu Afrika amekuwa akizishuhudia na katika michuano, na anadhani anaweza akaleta kitu kizuri, na naona anaungwa mkono sana na FIFA. Inawezekana tukawa sasa tunapata vitu vingi kutokea huko, lakini nachofia ni huenda sasa tukawa ni mateka kitu chote, hatuwezi kufanya kitu chetu sisi kwa maamuzi mpaka kila kitu kinakuwa kinaamliwa FIFA kule na sisi tunakuwa watekelezaji. Hicho mimi ndo nachofia kwa siku za usoni.
Ediga, hebu tukumbushe vipaumbele vyake ambavyo alivitoa kabla ya uchaguzi wa leo.
Vipaumbele vya Motsepe katika manifesto ambayo aliiandaa yeye kabla ya uchaguzi wa leo vilikuwa ni viko 10, na vipaumbele hivyo ni pamoja na kuwekeza na kuendeleza soka la Afrika kwa maana ya kujenga ushirika na washirika mbalimbali, wadhamini pamoja na wengine ambao wangelipenda kuwekeza katika mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika, lakini pia kuimarisha ufanisi ama kuongeza ufanisi na uweledi katika mashindano mbalimbali ambayo yapo chini ya CAF. Kipengele cha tatu ni kwamba kuhakikisha kwamba wanatekeleza dhana ya utawala bora ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa imeonekana kama haipo katika uongozi wa shirikisho la soka barani Afrika uliopita, lakini kuwekeza katika miundombinu kwa maana nchi wanachama kuhakikisha kwamba miundombinu inawekewa kipaumbele, lakini kuwekeza katika soka la vijana kipaumbele cha tano, kwa sababu vijana ndio future ya mpira wa Afrika, lakini pia kukuza na kuendeleza na kukuza soka la wanawake kipaumbele chake kingine hicho. Swala la uadilifu kwa waamuzi marefari nalo atalifanyia kazi, lakini pia kuwekeza katika teknolojia hasa VAR, kwa maana sasa kuipeleka kwa ukubwa wake. Tumeona ikitumika katika yes, Afrika katika baadhi ya michuano ya CAF, lakini pia kuhakikisha kwamba panafanyika na mabadiliko makubwa sana ya kiuongozi katika zile kamati mbalimbali ambazo zipo ndani ya shirikisho la soka barani Afrika.
Afrika huko.
Na cha mwisho ni kwamba ushirikiano uendelee kwa kiasi kikubwa sana baina yake CAF, FIFA pamoja na mashirikisho mengine ambayo yapo hapa duniani.
Okay, naona mwenzetu Shafia na anatutafuta hapa kwenye simu na najua uchaguzi alikuwa anauzungumzia sana. Lakini kabla sijakwenda kwa Shafi, Privadinho, unadhani Motsepe atauweza mfupa uliomshindwa Ahmad Ahmad au Ahmad wamemlazimisha mfupa umshindwe?
Unajua Kiemba pamezungumzia kuhusiana na FIFA kuonekana kumuunga sana mkono Motsepe. Nadhani Ahmad alikuwa huru sana kama sikosei, na tuliona ofisi yake ilihusika kwenye ubadilifu sana wa fedha, deals nyingi ambazo zilikuwa hazieleweki, na tuliona mara kadhaa FIFA hao hao wakimshtumu ama wakimuita kwa ajili ya mahojiano. Tuliona hivi karibuni kesi yake ambayo ilikuwa inamhusu. Kwa wamechukua mtu ambaye kwanza anajiweza kiuchumi, Patrick Motsepe, mfanyabiashara huyu mkubwa sana ambaye kiuchumi yeye yuko strong, na hata ukimfuatilia vizuri utakumbuka pale nchini Afrika Kusini kupitia Motsepe Foundations alidhamini ligi daraja la pili nchini Afrika Kusini kwa kipindi kirefu sana kama utakuwa ulifuatilia. Lakini pia ni mtu ambaye mara kadhaa amekuwa akijitolea katika maendeleo ya soka la Afrika Kusini kimiundombinu, lakini kwenye udhamini kama ambavyo nimesema na ufadhili wa maeneo mbalimbali. Amekuwa ni mtu ambaye of course amekuwa akitoa sana fedha zake kwa ajili ya kuhakikisha soka la South Africa linakwenda mbele. Sasa Wamemchukua mtu ambaye wanaamini idea yake na mawazo yake ya kibiashara ambayo amemfanya yeye akafanikiwa. Wanamhitaji aende akakae katika kiti cha urais, aje na mawazo yale yale, kwa sababu kama ukifuatilia vizuri soka la Afrika limeonekana halikui kiuchumi kwa kipindi kirefu sana. Wanahitaji mtu ambaye atakuja na mentality ya kiuchumi. Ndio maana nimeona amemuunga zaidi mkono Patrice Motsepe ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo katika eneo la kibiashara ama eneo la kukuza uchumi wa soka la Afrika, nadhani Patrice Motsepe ni mtu sahihi zaidi kwa sababu ya nature yake yeye kama mfanyabiashara, lakini pia kama amepata support kubwa kutoka kwa FIFA, hakuna litakaloshindikana kwa sababu tayari atakuwa kama baba na kuunga mkono, hakuna atakaye kusumbua tena katika ufanisi wake. Ndio maana kama umefuatilia, kuna taarifa zinaenea mitandaoni kuhusiana na ile African Super League. Kama utakuwa umefuatilia kwa kina, moja kati ya wazo ambalo lilikuwa pia Ulaya, lakini kutokana na kushindwana kuelewana, naona Infantino ameamua kulileta sasa Afrika kwa lengo la kuhakikisha kwamba uwekezaji unawekwa. Tumeona hata baadhi ya taarifa ama vyanzo mbalimbali ambavyo tutasikia hapo baadaye vikidai kwamba wazo ambalo Infantino nalo ni kuhakikisha tuna generate zaidi ya dola bilioni 3 kwa mwaka, kitu ambacho itakuwa tumetengeneza uchumi mkubwa sana katika eneo la kimichezo. Kwa hiyo kwangu Motsepe nadhani mtu sahihi kutokana na mikakati ambayo amekuwa nayo na soka la Afrika linamhitaji mtu namna gani.
Kwa hiyo na maana Infantino ndo kashika remote.
Huku Motsepe TV tu.
Motsepe TV
Remote iko kwa
kwa Infantino.
Lakini kama ni HD hamna shida.
Kwa sababu tutakuwa tunaona vizuri.
Oh, isije kuwa ile mambo ya baadaye kutubadilishane shanga na madini.
Hii si kwa nyinyi bwana Afrika hii ndio itawapendeza hii. Vaeni shanga hii inaong'ang'aa hivi.
Tupeni.
Tupeni sisi tukaenda kufanyia vitu vingine zaidi.
Kwa sababu Edgar, ukijaribu kufuatilia hii African Super League ambayo itajumuisha vilabu 20 na kuna kiasi cha pesa ambacho mwanzoni ilikuwa kama proposal kwamba kila klabu ambayo itahitaji kushiriki itoe takriban dola milioni 20. Pesa nyingi sana kwa klabu kuweza kushiriki katika
Dola.
Kwa mfumo wa mashindano hayana kuqualify, ni mwenye pesa ndio anashiriki.
yeah. Yani kama una dola milioni 20 yako unaingia kwenye hayo mashindano. Na
Umeshaanza kuyaona sasa kama
Si ndio maana nasema tunaona tunakotoka sasa. Tunaingia maabara.
hauna mzigo huku usije.
Huku usije. Na tusipokuwa makini ataua ya mengine.
Yeah. So ndo maana unajua kwa Ulaya napata upinzani mkubwa. Wazo hilo.
Wanahisi ataua ya Europa hii. Mashindano yao yale ambayo wanacheza hii nani Champions League.
Yeah, itaua. Kama ambavyo nani FIFA ilikuwa na hofu na hii Europa National League.
Ndio hofu.
Ni kwamba wanahisi itaua nguvu yao kwa Ulaya. Kwa maana nadhani ndo maana
Utafika makato utaona World Cup sio issue, utaona issue yale mashindano.
huku kwetu tuwekeze, tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi.
Okay, tutamtafuta mwenzetu hapa Shafiq kuweza naye vile vile kutoa mtazamo wake kuhusiana na hiki kilichojitokeza katika uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.